Hatimaye msanii Peter Msechu amefunguka ya kwamba amelazimikwa kukatwa sehemu ya utumbo wake ili kupunguza uwezo wa tumbo lake hilo kupokea chakula kingi pale anapokula. Peter Msechu anasema kwamba yeye katika vitu ambavyo anavipenda sana ni anapenda kula, kwa hiyo hali ambayo inampelekea anazidi kuwa mzito. Tukumbuke kwamba Peter Msechu mwaka jana mwezi wa kwanza Januari 2023 aliweza kuwekewa puto tumboni mwake na hospitali ya Mloganzila ili liweze kumsaidia kupunguza uzito. Peter anatusanua kwamba kipindi hicho anawekewa puto yeye alikuwa na uzito wa kilo 150, lakini baada ya mwaka mmoja puto hilo lilimsaidia kupunguza uzito mpaka kufikia kilo 120. Maana hapo zilipungua kama kilo 30 hivi. Anasema hata hivyo siku ambayo alienda kutoa puto hospitali hapo alijihisi njaa kali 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 kupita kiasi, hali ambayo ilimpelekea huyu mwamba sasa kutoa taarifa nyumbani kwake kwamba akifika huko akute wali maharage. Nafikiri ndio chakula ambacho mwamba anapenda sana kula. Anasema baada ya hivyo alirudi tena kwenye tabia yake ya kuendelea kula sana, hali ambayo ilimpelekea ule uzito kurudi tena, kwani anasema ilifika wakati sasa kilo zikarudi mpaka kufika 144. Na ukumbuke kwamba alivyoweka puto zilipungua kilo 30, lakini baada ya kutoa akarudi tena kwenye tabia yake ya kupenda kula sana misosi, kujimwaga mwaga, kujimwaya mwaya. Kwa hiyo jamaa akakuta kilo ameziongeza tena kutoka kilo zilizopungua 120 kufika 144. Peter Msechu alikuwa anaongea hayo ambapo walikuwa anachangia mjadala uliokuwa unaendelea katika ulioandaliwa na kampuni ya Mwananchi Communication wa SpaceX, ambapo alisema miongoni mwa vitu ambavyo vimemtesa kwa muda mrefu na anavipigania sana kuweza kuvimaliza au kuviondoa basi ni kupunguza uzito. Na jamaa anatusanua kwamba ila kwa sasa baada ya kukatwa utumbo amepunguza kula sana sana. Hii imemsaidia kupunguza kilo kama 27 mpaka sasa hivi. Ina maana kama utumbo ukikatwa, kuna sehemu ile ambayo imekatwa inasaidia kuondoa uwezo wa tumbo kupokea chakula kirefu. Kwa hiyo mwamba bwana amekatwa utumbo. Amekatwa utumbo, sehemu ya utumbo wake ili kuweza kupunguza uwezo wa tumbo kupokea chakula kingi. Huyu mwamba anajitahidi sana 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 kuweza kupungua. Anajitahidi mno. Ndio maana amekuwa akifanya hayo yote ili kurudi katika zile kilo za kawaida. Peter Msechu ni mjasiriamali pia. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vina muinspire yeye ni kuwa mwepesi ili aweze kukimbizana na pilika pilika zake za kila siku. Lakini habari aliyoshare nasi kwa sasa ni kwamba jamaa amepunguza sehemu ya tumbo lake. Kwa hiyo limekatwa. Hii inafanya yeye bwana ule uwezo wa tumbo kupokea chakula kingi kupungua. Kwa saizi mwamba anakula kidogo tu, na ukumbuke kwamba baada ya kutoa puto arudi na tabia yake kula sana, kilo zikaongezeka. Lakini saizi baada ya kukata tumbo swala la kula limepungua na kilo pia zimepungua kama kilo 27 hivi mpaka sasa hivi amepunguza. Huyu ndio Peter Msechu, kibonge mwenzetu ambaye anapambana kupungua mwili na kupunguza uzito wake. Kwa hiyo anachofanya kinawezekana kwamba wataalamu wamemshauri namna kuweza kuendelea kufanya mpango wa kupunguza uzito wake. Hivyo kwa saizi njia aliyoitumia ndio hiyo ya kwenda hospitali na kukatwa sehemu ya utumbo wake. Ana bidii na huenda atafanikiwa. Kwa hiyo jamaa yetu ndio hivyo amekatwa sehemu ya utumbo ili kupunguza uwezo wa tumbo lake kupokea chakula. Anasema hii hali anapigania kwa muda mrefu sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinamsumbua yeye ni kupungua uzito wake, kwani Peter ameshavuka uzito wa kilo 150, lakini ndio hivyo anapambana kuweza kupunguza. Basi wapendwa watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wa Mnyasa TV, usiache kuendelea kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupeana story ndogo ndogo za hapa na pale. Utakachokifanya wewe hapo, ukishaingia hapo, gusa hicho kineno kimeandikwa subscribe Ili tukiweka tena stori nyingine au tukipata habari zingine motomoto za hapa na pale, basi uwe wa kwanza kujua, lakini pia kuweza kutuunga mkono. Kwa hiyo wapendwa wangu, hiyo ndo habari ya leo inayomuhusu ndugu yetu Peter Msechu. Asanteni kwa kutusikiliza. Naomba usiache kusubscribe hapo channel yetu, tusubiri stori zingine za hapa na pale. Asanteni sana kwa leo.